Tabora, karibu Toronto.
Hapa tuna kiasi cha miti karibia 250 ambayo ni ya matunda miembe, lakini tuna miti kama 96 ambayo ndiyo white ticks na tuna miti kama 12 pale ambayo ni papai. Tunakukabidhi kwa maana chini ya mamlaka yako utaona sasa wapi ambapo unaweza ukaigawa ili iweze kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Tutaweza Ndio.
Haturuhusu ndani ya mwaka mmoja ya kwa sababu hizi stem zake bado ni ndogo.
Kuanza Sawa sawa.
Ukiacha hapo ikitoa maua alafu ikazaa mazao, manake huu nani utavunjika. Sasa huwa tunaruhusu kwanza watoe maua alafu kwanza mpaka uwe strong ili hata inapokuwa inakwenda kutoa maembe basi inaweza kuhimili.
Kwanza kwa mwaka iweze kupata. Ndio. Nashukuru sana.
So, hata wale ambao watapata, sisi tutakuwa tuko nyuma yenu kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa ile elimu yetu, lakini pia na utaalamu wa kuweza kuona kwamba inafanya vizuri shambani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi kwanza niwashukuru sana kwa kuja kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa hapa Tabora. Nimezunguka katika miradi yenu. Nimeona jinsi ambavyo mmenyanyua maisha ya watu wa kawaida kwa kuwapa miche ya matunda, lakini miti ya mbao, mboga mboga, na mmekuwa mkiwafuatilia kuona jinsi gani wanavyofanya, kuwasaidia kutengeneza vitalu vya kupanda miche hizi na kuotesha na kuwasaidia wengine. Kwa kweli imeleta tija kubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie mzidi kuendelea hivyo na muongeze uwigo wa mradi kukava katika wilaya zetu zote za mkoa wa Tabora. Mimi kipekee niwashukuru sana. Kama unavyojua historia ya mkoa wetu, miti ya miembe ina historia kubwa toka wakati wa utumwa.
Yes.
Waarabu walikuwa wakipita wanapanda miti ile na imekuwa ikikua. Sasa sisi tunachotakiwa ni kurudisha ile miti. Miti mingi sasa hivi imekuwa ni miti imeshachoka, imekuwa mizee sana. Na mara nyingi tunapokata haturudishi tena miembe, tunaweka miti mingine ambayo haidumu muda mrefu. Kwa hivyo nilikuwa naomba na nyinyi safari ijayo mtuangalizie sasa miti ambayo mtaweza mkafanya grafting kwa kutumia miti ile ya zamani ili tupate ya asili, ili tupate miti mikubwa ambayo itaendelea tukapanda katika mabarabara yetu kama ambavyo mmeona katika historia na kama ilivyo sasa hivi.
Yes.
Lakini mimi nichukue fursa hii kuwashukuru na niseme kwamba miti hii tutagawa kwa baadhi ya wakazi katika mkoa wetu, lakini vile vile tutarudisha katika maeneo yetu ya taasisi zetu za serikali na katika barabara kuu zile. Bila kutumia fursa hii, mvua hizi zinanyesha, kupanda miti, tutapata matatizo makubwa sana. Mabadiliko ya tabia nchi yametufanya tuweze kupata aina mbalimbali za mvua hizi ambazo hazitabiriki. Na hii sio tu kwa Tabora, kwa ukanda mzima. Nadhani ilianza Kagera, tukapata mvua ya mawe kubwa sana, kaja Kigoma. Juzi kati tukawa na Kaliua na Urambo, ndio ikaja tarehe 3 mwezi huu Igunga.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.